Ni matumaini yangu umzima mtazamaji wa MCL Digital. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Leo ni Julai 28 mwaka 2017. Karibu katika uchambuzi wa magazeti yetu ya leo. Tuna gazeti la Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Kumbuka utakuwa nami tangu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kwa kuanza, tutaanza kuangalia uchambuzi wa gazeti la Mwananchi. Tutajua ni kitu gani kimejiri. Mhariri wa data wa Mwananchi Miozack Dawson anatuletea uchambuzi huu. Karibu sana Dawson.
Asante sana Tumaini Msoya kwa kunipa fursa hii ya kuweza kuwajulisha wasomaji wetu wa gazeti la Mwananchi kilichojiri ndani ya gazeti letu leo. Kama kawaida gazeti letu limesheheni habari za kitaifa, kimataifa na michezo na burudani. Na kwa kuanza tu ni katika habari za kitaifa, sarakasi zimeendelea tena katika chama cha wananchi CUF. Lipumba katangaza majina yake yaliyokatwa, spika kaja na neki wamekuja. Sasa unataka kujua huu mtifuano ukoje na inamaanisha nini sasa kwa chama hiki miongoni mwa vyama vikubwa vya upinzani nchini. Hii inamaanisha nini? Basi usikose kuchukua nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ambayo ni kubwa ambayo msomaji hutakiwi kuikosa ni hoja ambazo zimempa ushindi, zimempa dhamana mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu. Ikumbuke kwamba alikuwa rumande kwa siku kadhaa hivi, lakini jana amefanikiwa kupata dhamana. Ni hoja zipi hizo ambazo zimefanikisha kupatikana kwa dhamana yake? Basi usikose kusoma gazeti letu. Habari nyingine ni kwamba jana rais akiwa mkoani Morogoro alimwambia mbunge wa chama tawala CCM arudishe viwanda alivyoshindwa kuviendesha. Ukitaka kujua kwamba ni viwanda gani hivyo, vingapi, vinazalisha nini, na hii inamaanisha nini sasa kwa sekta ya viwanda nchini, basi usikose kusoma uchambuzi wetu wa kina ulioandikwa kwenye gazeti letu la Mwananchi hii leo. Kwenye habari za michezo tuna habari nyingi, lakini kikubwa ni pale Msimbazi. Rais wa Msimbazi Evans Aveva amesajili zaidi ya wachezaji 80 kwenye kikosi chake, lakini je, hao wachezaji 80 wameleta matokeo gani sasa kwenye kikosi hicho, kwenye kubeba makombe ya ndani na nje? Kutaka kujua matokeo ya wachezaji hao, soma stori yetu ya leo kwenye gazeti la Mwananchi. Kwingineko kwenye riadha ni kwamba mwanariadha kijana huyu Francis Damian amerejea kutoka huko ughaibuni aliko ameenda kushindana kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola. Ni nini kilifanya asichukue medali ya dhahabu? Basi ameeleza kwenye habari yetu ambayo tumeichambua hii leo. Ni hayo tuliokuwa nayo kwenye gazeti letu la Mwananchi. Asante sana Tumaini.
Asante sana Dawson. Hivi sasa tunaliangazia tena gazeti la The Citizen. Mwandishi mwandamizi wa gazeti hili Columbia Louis, yeye anatueleza ni kitu gani hasa ukipata nakala ya The Citizen utakutana nacho.
Gazeti la The Citizen kama kawaida yake lina habari motomoto, na leo habari kubwa ambazo moja ya habari kubwa ambazo zinapamba kurasa zetu ni serikali imetoa tamko zito kuhusu viwanda ambavyo vitaanzishwa au vitajengwa hapa nchini. Imesema itahakikisha kwamba viwanda ambavyo vinajengwa havitakufa. Itachukua hatua zote kuhakikisha kwamba viwanda vinavyojengwa havitakufa. Ni nani ambaye amezungumza kauli hiyo? Kwa nini serikali imezungumza hivyo? Na hatua zipi ambazo serikali inakusudia kuchukua ili viwanda hivyo visife? Lakini pia asasi isiyo ya kiserikali ya Twaweza jana imetoa matokeo ya utafiti ambayo imefanya ambayo inaonyesha kwamba Watanzania wengi wanaamini kwamba watu wenye vyeo na fedha hawezi kukutwa na hatia na mahakama na kuchukuliwa hatua kama sheria inavyotaka. Pata taarifa hii kwa undani kabisa, nini ambacho wanaharakati pamoja na wataalamu na wachambuzi wengine wamesema, kwa nini Watanzania wanaamini hivyo. Lakini kuna habari nyingine kwenye The Citizen ambayo Inaelezea kwamba timu ya wataalam kutoka kampuni ya Barrick wanatarajiwa kuwasili hapa nchini wiki ijayo kukutana na wenzao wa upande wa serikali kwa ajili ya majadiliano yaliyopelekea kontena kadhaa za makinikia kuzuiwa bandarini hapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia kwenye habari za michezo na burudani kuna taarifa kuhusu michuano ya golf kanda ya 4 ya Afrika inatarajiwa kuanza mapema mwezi ujao. Unataka kufahamu timu ambazo zitashiriki kwenye michuano hiyo na timu ya taifa ya Tanzania ambayo itakwenda kutuwakilisha, lakini nini matumaini ya timu hii inapoingia kwenye michuano hiyo? Kamata nakala ya gazeti la The Citizen.
Baada ya Columbia kutuletea uchambuzi kwenye gazeti la The Citizen, hivi sasa tunageukia kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti. Gazeti hili tutapata tena uchambuzi. Badru Kimwaga, mhariri wa Mwanaspoti, anatueleza ni kitu gani kimejiri leo kwenye Mwanaspoti.
Asante Tumaini. Kwa siku ya leo gazeti letu la Mwanaspoti, stori kubwa kabisa ni kuhusu usajili unaendelea katika vilabu vya soka Tanzania, ikiwemo mabingwa wa soka Yanga wamesaini jana viungo wawili. Viungo gani hao? Msomaji wetu apate gazeti yetu atapata kwa undani, ambapo pia inazungumzia Nigeria mpya ambaye anatarajiwa kusainiwa na klabu hiyo, kwamba beki huyo ni hatari, kama wapinzani wakiruhusu kutoa kona tu imekula kwao. Kivipi? Msomaji apate gazeti letu kwa siku ya leo. Mbali na stori hiyo ni kuhusu swala nyingine, ukuta wa Simba kuimarika kuelekea kwenye mechi ya ngao ya jamii. Beki Mwanjali amepona kumwahi ajibu uwanja wa Taifa. Kivipi? Msomaji apate gazeti hiyo, pamoja likiwa na mseto wa habari kemkem upande wa soka la kitaifa. Kwenye upande wa soka la kimataifa, stori kubwa kabisa ni kuhusu mshambuliaji wa Tottenham Hotspur Harry Kane amekuwa ni shida. Kivipi? Msomaji apate gazeti letu ataipata kwa undani taarifa hiyo. Mbali na hiyo, kuna nyingine inahusu bei ya Coutinho wa Liverpool, ni bei ya kufuru. Kivipi? Msomaji apate gazeti hiyo, pamoja na mseto wa uchambuzi na habari kemkem ya soka la kimataifa katika gazeti letu la siku ya leo ya Ijumaa.
Asante sana Badru kwa kutuletea uchambuzi wa Mwanaspoti. Hadi hapo mpenzi mtazamaji wa MCL Magazetini, hatuna la ziada. Usisahau kupata nakala za magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti, lakini pia tembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Kumbuka kusubscribe MCL Digital. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Kwa heri.